Kwa majina naitwa Renaya Tesha, ni afisa ustawi wa hospitali ya Jiji. Kuelekea maadhimisho ya wiki ya sheria, tuko hapa TBA Grounds kwa ajili ya kupeana mawili matatu kuhusiana na huduma za ustawi wa jamii. Katika ustawi wa jamii tuna madawati matatu. Dawati la kwanza ni dawati la familia na watoto, ambapo katika dawati hilo tuna masuala ya matunzo kwa watoto, tuna masuala ya gender based violence na violence against children, tuna masuala ya kuratibu daycares, tuna masuala ya kuratibu makao ya watoto kama makao ya watoto yatima. Pia dawati lingine tuna dawati la wazee na walemavu, ambapo katika dawati hilo la wazee na walemavu tunaratibu masuala mazima ya siku za maadhimisho ya wazee au siku ya maadhimisho ya walemavu, ambapo afisa ustawi atawasaidia wazee kuandika madokezo mbalimbali kwa ajili ya kupata stahiki zao ili kuendesha shughuli zao. Pia dawati lingine tuna dawati la haki na usalama wa mtoto, ambapo katika hilo dawati la haki na usalama wa mtoto tunaangalia zaidi katika wale watoto waliokinzana na sheria, ambapo tunasema kuwa kesi yoyote ya mtoto itakayoendeshwa bila kuwepo afisa ustawi itakuwa ni batili. Kwa hiyo afisa ustawi atakuwepo pale kumsaidia mtoto kuelewa mazingira, lugha na vitu mbalimbali ili mahakama iweze kufikia haki ya mtoto.
Umezungumza mna madawati matatu hapa na najua kuanzia wiki ya kuelekea kilele cha siku ya sheria imeanza, nyie mlikuwa hapa tayari. Mwitikio wa wananchi kuja katika dawati lenu au katika sehemu ambayo mnatoa huduma ukoje mpaka sasa hivi na mmeshahudumia wangapi?
Mwitikio wa wananchi ni mzuri. Mpaka sasa hivi tumehudumia sio zaidi ya chini ya watu 10 na viongozi mbalimbali wamefika hapa, wameweza kupata huduma zetu, wameweza kuelewa sisi tunahusika na nini. Ndiyo.
Kwa wananchi ambao hawajafika bado, kwa sababu tunajua watu wengi wanapitia matatizo kama haya ya kijinsia, wanawake, watoto, lakini pia na wazee. Unawaambia nini kama afisa ustawi ambaye uko hapa kwa ajili ya kuwasaidia?
Kwa wananchi ambao bado hawajafika, tunawakaribisha sana muweze kufika ili muweze kutambua haki zenu. Unajua unaweza ukawa unapitia matatizo mbalimbali huko nyumbani kwa kuwa hauna uelewa ni wapi mahali pa kwenda kufikisha tatizo lako. Lakini ukifika hapa tutapata kufahamishana mambo mbalimbali na utajua namna gani ya kuifikia haki yako.